But wacha niwaambie namna hii bwana. Mafuta imepanda kila mahali.
Najua hao watu wanakula kuku wa juani.
Na mimi nimekuwa na privilege kidogo. Sijakuwa hapa wiki moja. Unajua jana nilikuwa najaribu kusema hii maneno wakaninyang'anya mic. Sasa spika, naomba tu tafadhali, sitaki vurugu.
Kama nishikie hivi.
Nataka kufunza hawa watu.
Eh.
Mimi nimekuwa na privilege kidogo, nimetembea kidogo.
Kaa hapo sasa.
Sijakuwa hapa wiki moja.
Umetembea wapi ndugu?
Nimetoka hapa nikaingia UGANDA kidogo. Niangalie fuel kweli, hii fuel hii.
UGANDA gani? UGANDA ni hii. UGANDA ni kama Zoezi.
Wakenya wanalia kweli.
Umeenda UGANDA. UGANDA
Huko pia kumepanda ama kujapanda? Pia huko imepanda.
hawajapanda.
Ukienda TANZANIA mafuta imepanda. Ukienda Ethiopia imepanda. Ukienda Burundi imepanda. Kwani nyinyi mbona wale wengine, enda UGANDA saa hii mafuta lita moja ni 300. Unakuja hapo unapiga kelele na shilingi 211. Unapiga kelele na shilingi 211.
Angalia media.
Bwana, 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 wacha niwaambie leo.
Haya, haya, memba order.
Serikali ya William Samoei Arap Ruto.
Tulia mbunge. Mbunge tulia. Mimi ndio spika, nitakuongeza nafasi. We tulia.
Sawa sawa, leta maswali.
Nataka unisikie na utege masikio.
Natega.
Ya kwamba huyo bosi wako ndugu wa Yesu Kristo na Gabriel Angel Gachagua,
Masai mwambie.
ya kwamba walichukua serikali.
Hero.
Boss wangu Uhuru Kenyatta alichukua president 2013, mafuta lita moja ilikuwa 75 shillings per liter. Umenipata? Kitambo ifike 159 per liter. Hiyo ni miaka 10. Umenipata? Na mafuta ilianza kupanda wakati wa corona, COVID-19. Umenipata? Na ilikuwa imepanda wakati walikuwa wameweka from 6 nini? Kutoka VAT 6% to 8%. Na maanisha boss wangu aliongeza 2% ikakuwa 8. Unanipata vyema? Huyo huyo boss wako William Ruto, ndugu wa Yesu na serikali ya Mungu, ya kwamba alisema ya kwamba hawezi ongeza tax from 8% kwa boss wangu Uhuru Kenyatta atarudisha to 4%.
Nakupata baba. Rais, rais.
Unanipata vizuri?
Nakupata.
So tujaribu kuambia huu conman wako huyu, kwa nini amepandisha from 8% to 16%?
Leta swali.
Alafu ni convince nisikubali kutoka 16 inatoka kwa mafuta unaongeza na 16 shillings since 1963 hadi wa leo.
Huyu kwanza si Mkenya huyu. Enda UGANDA wewe.
Mimi nakupea dakika, mimi nakuuliza. Mafuta taa inapandanga ni shilingi 2, ikienda sana ni shilingi 4. Yeye ametoa from hapo na 33%. Nataka ni convince mama yako kule Shago, sister yako, nyanya yako ambaye anatumia mafuta taa. Ako na hai mahali popote.
Amekufa.
My friend. Tena nataka kukuweka
Nilikuwa na dakika 2, nimekuongeza dakika 1, sasa uko na dakika 3.
sawa kabisa. Kukuweka sawa. Wakati Uhuru Kenyatta aliingia, si umeniambia mzuri mafuta ilipanda. Simulilia. Mkasema oh, Uhuru Kenyatta anataka kutuua. Si ni ukweli?
Wewe ulilia.
Sasa saa hii unajua William Ruto kitu anajaribu kufanya, anataka kuweka the reality.
Angalia media.
Si hapa kukuja hapa the reality.
Sheria
William Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta. Wacha niwaelezee bwana, sababu nyinyi hamunielewi. Nyinyi sikia. Uhuru Kenyatta, raia usikia, sikia. Nataka munipe time. William Samoei Ruto ile kitu anajaribu kufanya ni hii.
Wewe ndio macho ya Gachagua.
Ile kitu anajaribu kufanya ni hii.
Angalia kamera.
Kitu ya kwanza, wakati William Ruto alichukua serikali, kusema ukweli, William Uhuru Kenyatta sasa alikuwa amebeba pesa yote ametoroka nao wakiwa na Raila Odinga.
Angalia side zote Deno. Deno, angalia side zote bana, huku na huku.
Sasa nyinyi mnakuja hapa mnaniambia mafuta imepanda. Ndio mafuta imepanda, hatukatai, lakini mafuta ni dunia mzima, mafuta imepanda na hakuna kitu ati Mungu atatoka mbinguni apunguze. Saa hii ni wakati mahali tulikuwa tunasema lazima watu wa bottom wainuke. Ama namna gani? The watu wa the bottom, watu wa bottom watainuka namna gani? Hebu mnisikize, nisikizeni.
Uende upige kuku kule.
Watu wa bottom watainuka namna gani? Tumesema hivi.
Kwani motorbike endeshe Bungoma?
William Samoei Ruto anataka kuambia kwa ya kwamba the reality is maisha ni ngumu, na lazima sisi kama Wakenya tu pull up our socks na tuweze kumsaidia hii journey ambayo Uhuru Kenyatta aliharibu wakiwa na Raila.
Wale wataendesha motorbike.
Kwani ni siri?
Wewe
Waliharibu.
Uchumi wa Kenya.
Wacha ongee. Ena ngoma.
Wacha bwana, hakuna kitu utaniambia. Sasa sikia. Sikia, tulia bwana, niwapee.
Wewe nani nilikwambia wewe endelea kuongea.
Sikia niwapee.
Usikuwe na wasiwasi.
Sasa saa hii sikieni.
Wewe unaenda kwa Kasipul nana naongeanga bwana.
Tumesema watu wa bottom up.
Wacha Deno aongee bwana.
Sisi tulikuwa tunataka mfanye kazi kwa bidii.
Bwana.
Wewe unaendanga UDA nana naongeanga.
Na ndio maana mtu ameuliza hapa maneno ya subsidy. We tulia. Mtu amesema hapa maneno ya subsidy. Ati oh, sijui subsidy William Ruto alichukua kakula.
Haya.
Sikia mzuri.
Niko na swali moja.
Maneno ya subsidy.
Order.
Raila ni baba yako, anakulipianga nyumba. Pia ni mjinga. Samuel nguo.
Mimi nitakuambia namna hii bwana.
Raila atakupatia kazi.
Na sitaogopa kusema hii maneno.
Ongea, wacha mwenzako aongee bwana.
Nimewaambia maneno ya subsidy ilikuwa namna hii. Maneno ya subsidy ilikuwa namna hii.
Bwana huyu kwacha kutusumbua bwana. Nishikie simu ile ndilo huko.
Rais William Samoei Ruto ako kazi.
Haya, Deno. Summarize.
Na saa hii vile naongea na nyinyi, saa hii vile naongea na nyinyi, rais hayuko Kenya, deputy hayuko Kenya, Musalia Mudavadi hayuko Kenya. Wanatafuta investors wakuja kuinvest katika nchi ili muache kukaa kwa mawe mkitupigia kelele hapa. Tunataka kuwaajiri nyinyi wote kazi, ndio maana rais hayuko. Saa hii mwenye ako ni in charge ni Wetangula.
Sawa, malizia.
Na mimi nataka waache malizia.
Haya, sawa. Next. Time yako imeisha. Kwanza umefanya
Mimi nataka kuambia mtakwenda kukaa kwa mawe after investors wanakuja. Na tumesema hivi,
Haya, sawa. Haya.
hawa vijana wanapiga kelele hapa.
1 minute.
Saa hii rais ako kazi na hakuna wakati wa maandamano tena, hakuna wakati.
Deno, time yako kwisha. Time yako imekwisha. Time yako imeisha. Haya.
Wakati ni wa kazi na William Samoei Ruto ako kazi.
My friend, time yako imeisha, ongea.
Hapo sawa.